Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji, na kusalimu katika jina lipitalo majina yote. Mimi ni Prophet Edmound Mystic wa kanisa la Heavenly Image Manifest. Nakumbuka tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka huu, mapema kabisa niliweza kutoa unabii wa mwaka na nikasema mambo kadha wa kadha ambayo yataipata taifa la Tanzania, lakini pia nikataja baadhi ya mambo yanayotokea katika dunia. Mmoja nabii mkubwa ambao niweza kusema ni kwa habari ya vita nyingine itakayotokea katika nchi ya Israel, na leo hii ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa 10, miezi 9 baada ya tukio la unabii mkubwa ambao nilisema, tunaona habari zikienea karibu dunia nzima. Nchi jirani kabisa na Israel, nchi ya Iran imeweza kutupa mashambulizi zaidi ya 400 katika nchi ya Israel. Sikiliza unabii huu ulivyokuwa na uzidi kuombea taifa la Israel.
Jambo la mwisho naomba niseme kwa habari ya Israel, naliona bendera ya Israel ikiwa nusu mlingoti na nikajua ni kiongozi aliyekufa, lakini nikaambiwa ni kufa, si kufa kwa kiongozi, lakini mara hii nitaipiga Israel nayo itaonekana kana kwamba Mungu ameiacha, nao watasema yuko wapi Mungu wao? Na hapo ndipo nitakapolikumbuka agano langu nililojiwekea na taifa langu kwa kinywa changu na mtumishi wangu Ibrahim, naam hata katika siku za nabii Yeremia, ndipo nitaokoa Israel. So kuna pigo jingine kuja kwa Israel, sio vita hii mnayoiona, kuna nyingine inakuja na itakuwa pia ni ishara kwetu sisi wa Kristo kwa ule mwisho karibia. Vita hizi sasa hivi sio ishara, ila kuna nyingine inafanyaje? Inakuja.
Missiles pierced the night sky over Tel Aviv, sending the war in the Middle East into a new phase. Sirens gave an ominous warning for civilians to seek shelter. Israel's Iron Dome intercepted much of the barrage, stretching over the region. An official confirms the U.S. intercepted some of the incoming missiles as well. IDF spokesperson Daniel Hagari said center and southern Israel were hit. ABC's Matt Gutman is in Tel Aviv.
Iran is trying to clearly send a message after its main proxy, Hezbollah in Lebanon, has been nearly decimated by Israel's attacks over the past couple of weeks.
Iran took responsibility for the attack. The Islamic Revolutionary Guard said it focused on security and military targets. And just moments before the attack, there was a shooting in Tel Aviv that killed at least 6 people and injured 7 others, according to Israeli police, which suspect it was a terrorist attack.
Kumbuka, kila wakati taifa la Israel linapopigwa ni ishara ya kanisa la Kristo hapa duniani kushambuliwa. So unapoona ishara kwa mtini, jifunze ya kwamba kuna kitu kinaendelea in the realm of the spirit. Ni wito wa kanisa la Kristo dunia nzima kuweza kuomba, na hasa Tanzania unasikiza lugha hii ya Kiswahili. Mungu akubariki sana. Shalom.